Hola. Katika sehemu ya 11 niliachia kipengele cha hekima. Hekima ni nini? Sasa hekima, Biblia inasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ndio ufahamu. Tofauti kabisa na dunia inavyosema. Biblia imejaa maelekezo au miongozo inayoonyesha kwamba hekima ni nini. Lakini kitu cha kwanza ambacho kinakufanya uwe na hekima ni kule kumcha kwako Bwana, ni ile tendency au tabia, ukijenga mazoea ya kuwa na kicho cha Mungu, yani kuwa na hofu ya Mungu, kumfanya Mungu kwamba yupo, kumjali Mungu, kumzingatia Mungu katika maisha yako unayoyaishi. Hiyo inakupa mwanzo wa hekima. Sasa kuna mwanzo, lakini kuna zaidi. Yesu Kristo alipokuja duniani, yeye ndiyo aliyokuwa hekima ya Mungu. Kristo ilikuwa ndiyo hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inakwenda nyuma zaidi kuelezea yale mambo Mungu ambayo anayathamini. Hekima ya Mungu ni neno la Mungu, ni maagizo ya Mungu, ni mawazo ya Mungu, ni utashi wa Mungu, ni neno la Mungu, ni sheria ya Mungu. Ni vyote hivi ambavyo tutaviona vinavyojumuisha neno la Mungu, ndio hekima ya Mungu. Kwa hiyo kuna mfalme mmoja anaitwa Mfalme Suleiman, alikuwa na hekima kuliko watu wote duniani. Tulikuwa tunamtafakari Mfalme Suleiman na watoto wangu hapa. Tumesoma habari zake za jinsi alivyokuwa na hekima. Alikuwa na hekima vipi? Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambanua mambo, wa kufanya maamuzi. Alifanya maamuzi ambayo yalishangaza watu wengi. Alitunga mithali, alitunga nyimbo. Mwandishi wa kitabu cha, ni sio mithali, ni kitabu cha baada ya mithali kuna kitabu kingine. Wacha nitakiangalia hapa kwenye Biblia. Anasema huyu mwandishi kwamba Mfalme Suleiman alitunga mithali zaidi ya 1000. Alitunga mithali 1000. Kwa sababu alikuwa na chanzo cha ufahamu, chanzo cha maarifa, chanzo cha ujuzi ambacho hakikuwa mwanadamu. Unajua, unapofundisha unaweza kusahau. Hiki kitabu kinaitwa Mhubiri. Katika kitabu cha Mhubiri. Nimesahau kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri kinaonyesha kwamba Suleiman alitunga mithali, alitunga nyimbo 1000. Alitunga nyimbo 1000. Sasa hebu jaribu kufikiria leo hii mwanamuziki wa ulimwenguni huko ambaye amewahi kutunga nyimbo 1000, nikumbushe kidogo. Sidhani kama yupo. Ndio maana Suleiman alikuwa anatambuliwa kama mtu mwenye hekima kuliko watu wote duniani. Nilikuwa nasema tulikuwa tunamtafakari huyu Suleiman kwamba alikuwa na hekima kuliko watu wote duniani. Mungu alimruhusu kuyajua mambo mengi sana ya dunia. Yeye mwenyewe ukisoma katika kitabu cha Mhubiri anasema hata kule kujua mambo yote ya dunia kwake ilikuwa ni utupu na kupunga upepo, kwa sababu mwisho wake alijitweza mwenyewe. Hatimaye alifika mahali akaanguka pamoja na hekima aliyokuwa nayo, au kwa sababu ya ile hekima, kwa sababu watu walitoka dunia nzima, walitoka sehemu zote duniani kwenda Israeli, kwenda kumtazama tu huyu Suleiman, kwenda kumwangalia tu. Maana alikuwa anaona hiki ni kitu cha ajabu, ni muujiza, haiwezekani mtu akawepo duniani aliyekuwa kama Suleiman. Kuna malikia anaitwa Malkia wa Sheba. Alikwenda kutoka Ethiopia mpaka huko Israeli kwenda kumshangaa, kwenda kumwangalia huyu Suleiman ni mtu wa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo. Lakini pamoja na hekima aliyokuwa nayo Suleiman, alikuja kufanyika kuwa mpumbavu. Yaani alikuwa mpumbavu kuliko wafalme wote wa Israeli.
Kwa nini? Kwa sababu alipewa hekima na Mungu, lakini akajiongezea mabunifu, akajiongezea shida kwa kuoa wake 1000. Huyu jamaa alikuwa maarufu kweli kweli, alikuwa na wake 1000. Anasema alikuwa na wake 600 na masuria 700, wake 700 na either wake 600, 300 na masuria 700 au wake 700 na masuria 300. Sikumbuki vizuri ilivyokaa. Whichever. Lakini hiyo ilikuwa sio hekima, maana tulikuwa tukitafakari na watoto hapo, nasema hiyo haikuwa hekima ya Mungu hiyo. Ile ilikuwa ni kinyume kabisa na vile Mungu alivyosema. Na hicho ndicho kikawa chanzo cha kuanguka kwake. Kwa hiyo Suleimani alikuwa na hekima sana kuliko wafalme wote, kuliko watu wote duniani. Natamani nikusomee mahali ambapo inaonyesha jinsi huyu Suleimani alivyokuwa na hekima. Alikuwa na hekima kuliko nani? Ngoja nikuangalizie hapo mara moja. Ili haleluya, nimeona nisisome kwa sababu sikuwa nimeiandaa hii, itanipoteza kidogo. Lakini Suleimani ameelezewa kwamba alikuwa ni mtu wa hekima kuliko watu wote kabisa duniani. Alikuwa na hekima, yani alikuwa na akili. Kwa sasa hivi tunaweza tukasemea hekima kuwa na akili. Aliweza kupambanua mambo kwa namna ambayo ni ya tofauti kuliko mtu yoyote yule, lakini mwisho wake akaanguka kwa kukosa maarifa. Alikosa maarifa pale alipoanza kugeuka, akazingatia mambo ambayo Mungu alikuwa amemkataza asiyafanye, yeye akayafanya. Kwa hiyo hekima maana yake ni akili. Leo hii unaweza kukutana na mtu ana akili kweli kweli, anaweza kubuni kila anachotaka kukibuni. Akifanya mitihani hii ya duniani anapata mia, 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 mia. Ana hekima sana. Hekima ni akili. Kwa kama huna hekima, kama wewe upo kama mimi ambaye sikuwa na hekima, nilikuwa nashindwa kweli kweli. Yaani shuleni nilikuwa naonekana kama na akili. Yaani hivyo tulia tulia hivi naonekana kama na akili kweli kweli. Lakini mitihani ilikuwa inanishinda kweli kweli. Najua yani vile Mungu alivyoniumba ni kwamba nilikuwa na uwezo mkubwa sana darasani. Hekima hiyo ni akili tu ya darasani, lakini hekima inakwenda mbali zaidi. Sio darasani tu. Tumrudie Mfalme Suleiman alivyokuwa na hekima na alivyofanya. Kuna wakati mmoja wanawake wawili walikuwa wamejifungua, yani wanaishi sehemu moja, wanawake wawili wamejifungua, wanakaa chumba kimoja. Kwa hiyo mmoja anakaa kitanda hiki, mwingine kitanda hiki. Sasa usiku mmoja kati ya wale wanawake wawili akawa amemlalia mtoto wake, akawa amekufa. Akastuka usingizini akakuta mtoto amefariki. Akamchukua mtoto wake yule akampeleka kwa yule mwanamke mwingine akamlaza pale, afu akamchukua yule mtoto mzima akaenda naye akalala naye kitandani mwake. Asubuhi walivyoamka, yule mwanamke mwenye mtoto aliyekuwa hai akagundua kwamba huyu sio mtoto wangu. Ikawa kesi, wakaipeleka kesi kwa Suleiman ili aamue. Ni kesi ngumu sana hiyo, ili aamue. Kwa hiyo Suleiman alivyosikia ile kesi akamwambia, leteni upanga hapa. Leteni upanga. Maana kila mmoja anasema wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu. Akasema leteni upanga tumgawanye huyu mtoto, alafu tuwagawie kila mmoja aende na nusu yake. Si wote mnasema ni wa kwenu? Wakaleta upanga pale, wakataka kumgawanya yule mtoto. Yule mama yule mtoto akasema hapana, msimgawanye. Mwacheni mtoto aishi. Hata kama atakwenda kuishi na yule mama mwingine, mwacheni aishi. Yule mama mwingine akasema, tumgawanye tu. Tumgawanye. Wale Suleiman akajua sasa mama kweli wa mtoto ni yupi. Kwa sababu mama wa mtoto lazima ana maumivu na mtoto wake. Mama wa mtoto akapewa mtoto wake. Yule mwingine akapewa na yeye mtoto wake ambaye alikuwa amekufa. Hiyo hekima ilitisha sana. Hekima inatisha. Sasa kwa kutokana na ile hekima, ningetegemea Suleiman angekuwa ni mtu wa Mungu sana. Lakini ile hekima ilimpa umaarufu, ilimpa kufahamika, ilimpa kujulikana dunia nzima, ilimpa mali nyingi, ilimpa umaarufu kweli kweli, mpaka inasemekana alizaa na huyo malkia wa Sheba, akapata na wanawake hao 1000.
Umaarufu wa mtu unamwezesha kupata chochote anachotaka. Imeandikwa katika Mhubiri, ujisomee mwenye kitabu cha Mhubiri, anasema nilipata kila kitu nilichokuwa nakitaka. Mungu hakunizuilia, yani sikujizuia. Nikitaka kwenda wapi naenda, kwa sababu nilikuwa sio tu na hekima, nilikuwa na mali nyingi. Tuendelee na kujifunza kwa habari ya hekima, maana nimeona hii hekima ina mambo mengi sana. Tutaendelea katika sehemu ya 13.